Self defense tunasema. Ndio, nimeokota hela mingi tu.
Shilingi ngapi ilikuwa?
Ilikuwa ni 350,000, nakumbuka hiyo tena kabisa, ilikuwa kwenye mfuko. Hiyo ilikuwa ni kama zali la mentali yani. Hii hapa nilinunua 1,100,000 hii.
1,100,000.
Yeah.
Kupitia kazi hii ya upambanaji.
Yeah, ndo hii kazi, si unajua tena.
Leo hii tuko Mwanama Reli na tumekuja kwa chali yetu wa Chuga anaitwa Chidi. Siku kadhaa zilizopita tulikutana naye kwenye exclusive interview, tukazungumza naye mambo mengi ambayo nafikiri uliyafahamu, na hii ni baada ya yeye kutrend kwenye mitandao ya kijamii, hasa kwenye video ambayo ilikuwa ikimuonyesha yeye akiwa amempakiza mbwa kwenye pikipiki huku akiwa anazunguka naye maeneo mbalimbali ya jiji la Arusha. Sasa ile video ilitrend, tukamtafuta akatuambia kwamba yule mbwa ni rafiki yake na anaishi naye hapa Mwanama. Sasa leo hii tumeona tumtembelee tuweze kuona maisha halisi anayoishi, kwa sababu kazi anayoifanya ni kuzunguka mtaani na kuokota machuma. Sasa alituambia kupitia kazi hiyo ambayo anaifanya imemwezesha yeye kuweza kununua pikipiki, lakini pia imemwezesha kuweza kulipa kodi hii ya nyumba ambayo anayoishi hapa. Na leo hii tumemtafuta kwa sababu watu wengi wanatamani kufahamu jinsi ambavyo yeye anavyoendesha maisha yake. Kamanda, mambo vipi?
Ah, poa poa brother.
Shwari.
Oji oji.
Kwanza leo nikupongeze, tumekaa kwenye pikipiki yako kabisa.
Ah, si unajua tena kitu cha kupambania lazima ukae kwa kutulia. Eh, babake, niambie.
Aisee, inakuwaje?
Ah, fresh fresh.
Shwari.
Oji oji.
Unapokuwa mtaani kama hivi huwa inakuwaje?
Ah, kama siku ya weekend kama leo ni siku ya kupumzisha akili na kufanya mambo mengine, kufurahi na familia, jamii pia, kwa kila kitu kubadilishana mawazo moja na mbili, ndio hivyo. Kesho yake tena unaamka na shughuli zingine.
Kwa hiyo siku za weekend kama Jumapili huwa hufanyi kazi kabisa?
Yeah, sifanyi kazi kabisa, napumzisha akili, nafikiria mambo mengine ya kufanya. Yeah.
Okay, tumeona pale kuna furushi la mifuko ambayo ina maplastiki.
Yeah, ndo kazi yangu ninayopambania kila siku. Lazima nikusanye mzigo, kutafutia hela moja mbili tatu ya kufanyia mambo mengine, ya kuendelea kusongesha maisha. Si unajua tena ilivyo mtaa. Kwa kiasi ya fedha hapo na kwa mjini nauza kilo 500.
Kilo 10 ni shilingi ngapi?
Shilingi 5,000.
5,000.
Ndio.
Na kilo 10 unaipata kwa muda gani?
Kilo 10 napata ni kwa muda labda wa masaa kama kuanzia nikipambana kuanzia asubuhi mpaka saa 8 naweza nikafanya hivyo, nikajumlishia na hesabu zingine za chuma nini, nikakusanya nikapeleka mzigo mjini kufanya biashara.
Kwa nini ulichagua kuishi huku Mwanama Relini huku?
Kwa huku mimi ndo nimesoma ramani kwa huku, kwa mzunguko kwa huku. Nikiona kufanya kazi zangu ni simple sana. Maana nipo karibu na site zinazojengwa. So unajua tena naweza kupita masaiti kukutana na mandoo, maplastiki yoyote nini kwa kusanya. Ni sehemu ambayo ni mji ambao unaendelea kutanuka kwenda huko chini huko, maeneo ya Laiza huko wapi ndo tunapozungukia, maana kule ndo masaiti mengi yamejengwa. Yeah.
Okay, chumba chako hicho unalipa kiasi gani cha fedha?
Ni bei simple tu 20,000 kwa mwezi. Si unajua tena vyumba vya Arusha vilivyo vya udongo ni aje? Bei simple tu ni aje. Natamani kuhamia lakini kwa bado kwa sasa hivi lazima nipange kwanza mambo yangu yakae vizuri. Labda nikiwa na ofisi yangu ya kununulia chuma, plastiki, nikiwa na ofisi yangu lazima nihame. Sababu nitakuwa nabadilisha mazingira kufanya kazi. Yeah.
Turudi sasa kwenye pikipiki, ilipokuja wazo la wewe kuwaza kusema kwamba nataka ninunue pikipiki,
Si unajua tena shughuli zetu ndo hivyo. Sasa mwanzo nilianza na baskeli, nimekomaa komaa na baskeli, kila siku naenda na baskeli. Kuna muda nikafikiria sasa hii baskeli inanichosha, saa nyingine sifanyi vitu kwa muda. Nikafikiria nikasema kwa nini sidundulize hela yangu ninunue kitu cha kufanya wepesi wa kufanya shughuli zangu mengine, niaje shughuli zingine fresh.
kiasi gani ulinunua hii pikipiki?
Hii hapa nilinunua 1,100,000 hii.
1,100,000 kupitia kazi hii ya upambanaji.
Yeah. Yeah, ndo hii kazi, si unajua tena mtu atakapokuchukulia, wengine wanatuchukulia mavichaa kwamba hawa wameshaharibikiwa na hii maisha nini, lakini wasituchukulie kama walivyo wanatuchukulia. Hii ni kazi kama kazi nyingine tunazofanya. Unajua ni kazi kama mtu anaenda ofisini, ni kazi kama mtu anaenda kampuni, ni kazi kama kazi nyingine. Si unajua tena kama wewe kazi unaofanya media hapa, ni kazi pia kama kazi nyingine tunazofanya. Ndio, si unajua tena mzunguko wa maisha unavyokuwa, mtu anakuchukulia ni ile kimadharau ni vipi, anakuchukulia kwamba wewe ni kichaa, ni aje nini, lakini sisi tunachukulia tu ni kila kitu tunafanya kwa wakati ambao sisi tunajiamini si wenyewe.
Na kwa siku unaweza kuingiza kama kiasi gani cha fedha?
Kwa siku nikipambana sana ni 20,000, 15,000.
Na bado unadunduliza, unatamani labda siku moja ujenge pia.
Mawazo ni mengi sana. Natamani hata siku moja tu niwe mfanyabiashara mkubwa, nifanye biashara zingine za maana. Si unajua tena life la mtaani linavyokuwa. Natamani kujenga. Pia natamani hata niwe na familia ambayo imenitulia nayo. Si unajua tena ile moja mbili. Si unajua mi bado kijana, inabidi nipambane nifikirie familia, kuna kujenga na kufanya biashara zingine, kila kitu. Yeah.
Sasa hivi una umri gani?
Kwa sasa hivi umri nilionao sasa hivi ni miaka 27. Mimi mtu hata nipe support yoyote ile kwenye kazi, kama mtu anahitaji yani nifanye kazi, nitafanya kazi, ili mradi tu niangalie tu malipo ni vipi ili niendelee kukomaa katika maisha.
Kwenye uokotaji wa makopo kuna vitu ambavyo unaweza ukaokota kitu ambacho mtu alikitupa bahati mbaya bila kufahamu, labda au fedha au nini. Kuna kitu chochote cha thamani ulishawahi kukutana nacho kwenye harakati zako za uokotaji wa chupa pamoja na vyuma?
Yeah. Vitu vingi vya samani tunakutana nazo, saa nyingine unakutana na simu, saa nyingine unakutana na hela taslim kama ni hivyo, unaweza kukutana na 50,000 hata 20, ndio hivyo kutokana na mzunguko unavyokuwa.
Kuna siku ulishawahi kuokota hela nyingi kabisa?
Ndio, nimeokota hela mingi tu.
Shilingi ngapi ilikuwa?
Ilikuwa ni 350,000, nakumbuka hiyo tena kabisa, ilikuwa kwenye mfuko. Hiyo ilikuwa ni kama zali la mentali yani. Tu nilikuwa nimekurupuka afu nilikuwa yenyewe tu ni mambo mbaya, nikasema wacha leo nikampige tu msele moja ni aje huko kupiga shughuli zangu moja mbili tatu. Ndio hiyo ni siku moja nimeingia hapo Moshono kati hapo. Hapo Moshono hiyo chimbo moja hapo ningeingia hiyo chocho. Na sister moja hapo nikampigia pigia mosafi hapo. So unajua ile zali la mentali ile kwenda kumwaga mazagazaga mengine hapo ndo nikakutana na hiyo zali hapo. Simu ninayo, sio kwamba ni aje, simu hii hapo. Hamna simu fake hapa, hata nikiwasha yani hapa, yani inawaka vizuri.
Lakini unaamini kuna watu ambao vijana ambao hawataki labda kufanya kazi? Mtu kama huyo unamfikiriaje? Mtu ambaye anasema hakuna kazi au kazi fulani ni ngumu.
Hamna kazi, ase kazi zipo duniani za kuzidi. Unaweza ukaamka asubuhi kabuni kazi nyingine ukapata hela. Unaweza ukatoka hapo ukapiga msele mbili unashangaa umepata hela. Tatizo unajua tena tatizo la vijana. Yaani nasema ujumla, nasema tu ni starehe sana. Starehe zinatuponza sana, si unajua tena vijana. Tunakuwa unajiachia asubuhi leo baada ya kufanya shughuli zingine unakuta mtu upo unashindia kwenye mapombe ni vipi, lakini sio life kwa vijana. Si unajua tena mchanganuo ni baadaye. Sasa hivi tunapambana, unaambia ujana maji ya moto, lakini baba ni kweli uzee ndo finali. Kwa hiyo sasa usipoparangania sasa hivi tonge lako, aisee uzeeni utajuta kinyama, maana utafanya kitu yote ya maana tena. Nguvu ndo hii hapa iliyobakia kupambana, unatakiwa upambane kwa vyovyote, si unajua tena. Yaani usidharau kitu yote, hata kama hela ni ndogo. Maana hiyo hela ulikuwa una, umeamka asubuhi huna. Pombe mimi situmii wala nini yani. Yaani kilevi pombe yani situmii kabisa yani, haipo kabisa kwenye kichwa changu. Yeah. Situmii kinywaji chochote cha kilevi. Si unajua tena wewe uanze kama wewe kijana unaanza kutumia kilevi bado ukiwa kijana hivyo, wewe zania jamii wanakuchukuliaje hapo? Hata ukitoka hapo rodi umelewa, unayumba yumba, yani hueleweki. Jamii wanakuchukulia sivyo ndivyo. Wakati wewe bado kijana unatakiwa upambane. Kazi yake kubwa ni kubebea tu mzigo kupelekea mjini. Siku moja moja kama abiria anatokea kwenda mjini napeleka ni aje, maisha yanaenda. Namba ya simu nayo kila kitu hapa, naweza kama kuna kazi, kuna shughuli yoyote inaweza katokea, atanicheki tu kwenye phone namba hapa 06 73 43 23 83. Umeona ilivyo kwanza, yani imetulia quality kila kitu yani. So magumashi. Japo hata kama unakaa humu lakini kuna zile shughuli unatakiwa uzipige pige za mtaa, si unajua tena zile shughuli za jamii vipi? Hauwezi kosa riziki, unafanya mambo mengine.